Kwa hiyo ili kuboresha kabisa mazingira permanently yawe mazuri kabisa, tumetenga milioni 350 ambayo tutaanza ujenzi wa jengo la utawala Msamala kule, jengo jipya kabisa kubwa na standard ambalo litakuwa lina ghorofa kadhaa kadri ambavyo tutakuwa tumekubaliana, lakini hiyo tuliyotenga ni kwa ajili ya kuanzisha ujenzi huo. Lakini kwenye vitendea kazi pia tumeweka bajeti ya kuongeza angalau magari mawili, moja kwenye upande wa taka, hatutanunua gari, tutanunua trekta, lakini kwa upande wa gari za kawaida tutanunua gari moja, I think ni double cabin. Yote hayo ni kuboresha mazingira yetu ya kufanyia kazi. So budget ndio hiyo, itakuwa katika sura hiyo, lakini ndani yake kuna mambo mengi yamekuwa considered, including likizo, including uhamisho, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tukusanye kama ambavyo tumepanga, hakuna kitakachokwama. Ili yajayo yanafurahisha. Na wale walioathirika wasikate tamaa. Mwajiri ana wajibu wa kuwahudumia, na tatizo nilionalo sasa hivi watu hawajitokezi. Wale waliojitokeza tunawahudumia kila mwezi, si ndio afisa utumishi? Kila mwezi, na tuko tayari kuwahudumia wale wengine wote watakaojitokeza, lakini it is not compulsory kwamba nakulazimisha ujitokeze. No, I can tell you. Lakini kikubwa, ili niweze kudhibitisha hiyo kauli ya yajayo inafurahisha, niwezesheni kwenye makusanyo. Niwezesheni kwenye makusanyo ndio mwanzo wa kila kitu. Lakini la pili ni discipline ya matumizi. Not only on my side, lakini pia kwa wale ambao wameaminiwa kwenye maeneo kadha wa kadha. Lakini la tatu ni haki kwa kila mmoja. La nne ninalirudia lile la kwanza, wajibu kwa kila mmoja. Hakuna haki bila wajibu. Manispaa yetu ina potentiality kubwa ya kukusanya zaidi ya hiki tulichokikasimia. Tujitoe. Na uzuri, taratibu za mipango ya budget zinasema hivi, iwapo utakusanya 100% plus 20% more than 100%, bado una nafasi ya kupangia yale ambayo pengine kwa sababu ya ufinyu wa ceiling hakuweza kupangia ili yaweze kutekelezeka.
Baraza la wafanyakazi kwamba katibu ndio atakayekuwa ndio mtendaji mkuu, kwa sababu ndio atakuwa anaandaa, kwa sababu kwenye katibu ndio tunasema mtendaji mkuu wa baraza la wafanyakazi. Kwa hiyo ajenda zote za vikao na nini tumesema atakuwa anazitoa before siku kama 7 au 14 ikimpendeza. Baada ya zile ajenda kutolewa, basi katibu akishazitoa katibu kwamba tutakuwa na kikao tarehe fulani, kama kuna ajenda, kuna vitu tunataka tuzungumzie, zile inabidi zitoe katibu. Pia tuangalie shabaha ya kuanzishwa baraza la wafanyakazi. Lengo kubwa ilikuwa ni kupunguza, ikiwezekana kuondoa kabisa matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo tukiwa kwenye chombo kama hiki tulikuwa tunazungumzia kila kitu ambacho tunachokifanya katika taasisi zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni ikiwezekana kuondoa kabisa matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia kujenga jamii isiyokuwa na matabaka na kuwawezesha wafanyakazi kushiriki kutunga sera na uchumi wa taasisi, lakini pia kuleta uhusiano na ushirikiano mema mahala pa kazi kwa lengo la kuinua ufanisi wa kazi.